Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana na Watanzania kwa ujumla. Naitwa Wile Moses Kulola, ni mwenyekiti wa taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation, pia ni mmoja wa wadhamini wa kanisa hili la City Center International Church of Tanzania. Leo hapa kanisani kwetu Butimba, mtaa wa Amani, jijini Mwanza, tunalo tukio ambalo ni tukio la kibiblia na ni mwanzo wa tukio ambalo tunapanga kulifanya karibu nchi nzima. Biblia inasema dini ya kweli ni kuwajali yatima, wajane na wasiojiweza, kwa ujumla wahitaji. Sasa unapowajali ni kwamba unatimiza Biblia, na andiko hilo halikutaja dini ni dhehebu gani. Inasema unapowajali makundi haya umemgusa Mungu. Sasa kanisa kwa ujumla na idara zake chini ya Askofu Mkuu Dr. Michael Kulola lilikuja wazo hilo kwamba tulifanyie kazi ili tutimize maandiko, na kanisa likakubali kwa ujumla na likafanyia maandalizi. Sasa siku ya leo ni siku ya kutekeleza lile andiko, na mtu mwingine anaweza kujiuliza unapata nini kualika watoto wa mitaani, wajane, yatima? Faida kwanza kabisa ni kutekeleza agizo la Mungu. Pili ni kuutangazia umma omba kitu. Lakini inapotokea tukio moja kama hili, sisi tunapata thawabu mbele za Mungu, na thawabu hii inagawanywa kwa kila aliyeshiriki kwa kuchangia. Maana leo kuna utoaji, ugawaji wa nguo, kuna ugawaji wa vitu mbalimbali kama sabuni, chakula na fedha na vitabu vya kujisomea kulijua neno la Mungu, kwa sababu miongoni mwao wanakuwa ni wahalifu kwa sababu hawana hofu ya Mungu, na nani wa kuweza kuwafundisha? Hata sasa hivi hapa mmeona wengine wanataka kukimbia kwa sababu ni mazingira ambayo hawajazoea. Kwa leo tumekuja kuwaonyesha upendo kwamba tunaishi kwa upendo na amani. Kwa hata nyinyi mnaonekana kwamba ni wachafu, vichaa, msiojiweza, lakini kwa Mungu wote ni watu wa Mungu. Kwa sababu kuna kitu kimoja watu wanashindwa kutofautisha, kuna mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Binadamu wote hata kama ni mlevi ni mtu wa Mungu kwa sababu ameumbwa na Mungu, lakini wana wa Mungu ni wale waliokubali kuwa watoto wa Mungu waliookoka. Hili ndo hasa limebeba au zima ya tukio la leo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania popote walipo wafuatilie sana tukio hili na waendelee kusapoti popote pale tutakapokuja kutangaza kwamba kanisa la City Center linakuja kufanya shughuli fulani katika mji au mkoa fulani hapa Tanzania.
Kama watoto watatu. Babake na huyo mtoto wangu wa kwanza alipata matatizo, aliugua sana mpaka umauti ukaja ukamkuta. Ndio nilikuwa sina sehemu ya kukaa. Ndugu wa mwanamume wakaamua kunitenga na mimi nikaamua kurudi mtaani. Nilivyorudi mtaani ndio ni kama hivyo, nikawa naishi hivyo mtaani. Baadaye ndio tukaja tukakutana na wasichana wengine, ila leo hawajaja. Tukaja tukakutana na wasichana wengine ndio tunaishi nao mtaani mjini. Kwa haya mazingira, yani kusema kweli si hatuyapendi, sema tu kama hivi tumepata fursa wa kutusaidia, wanatusaidia. Hatuna sehemu maalum ya kukaa, tunakaa tu popote. Tukipata msaada kama hivi ndo wanakuja wanatusaidia viongozi, ndo tunapata fursa kama kutusaidia mavazi, chakula, ndo tunakula.
Changamoto tulionao hapo mtaani sisi kwa sisi tu wenyewe, yani mtu kama umepata labda kipato kiasi kadhaa, au wengine wanakuja kukupokonya tena, aji mmoja wanakuja kama hivyo walivyonifanya hapo, walikuta imekabidhiwa hela, ndo akaja wakanibonda, ndo akaniletea injury hapa kichwani. Changamoto tena nyingine, usiku labda tumelala, labda tu maskari wao wenyewe wa mind waje waanze kutupiga tu usiku, ila watukamate. Changamoto nyingine, hatuna ajira. Kila unapoenda kuomba kazi ndio inakuwa unaambiwa sijui ulete nini, vitambulisho vya nini, na hata kama ukipeleka hawatoi ajira.
Wewe umetokea Katoro, yaani kilichokuleta huku Mwanza ni
Changamoto tu ya nyumbani,
sema kilichokutoa nyumbani hadi kuja Mwanza.
kilichonitoa nyumbani kupigwa sana, kusingiziwa mimi mwizi, ndio nikaamua niwapishe. Natoka nimekuja hapa Mwanza sijawahi kusikia naitwa mwizi na wala sijawahi kuona mali ya mtu nikaitamani.
Kwako wewe Mwanza ni sehemu salama.
Mimi naona Mwanza hapa upande wangu mimi, lakini ni sehemu moja nzuri blaza, sio kirudi nyumbani tena yatakuwa mengine.
Yaani mnatamani serikali au watu wenye mapenzi mema wawafanyie kitu gani?
Upande huo kuna watu aina mbili, iwe serikali au tu mtu binafsi, kama anaweza au anao uwezo wa kutusaidia, basi hauna budi aje tu mwenyewe atusaidie kwa chochote alichonacho. Kama ataweza kutuchukulia vyumba vya kupanga, atuanzishia hata miezi mitatu, mingine tutalipa wenyewe, hamna shida.
Ukipata fursa unaweza ukafanya kazi gani?
Nikipata fursa nafanya tu biashara yoyote hapo mjini, ya kukaanga chipsi, yani yoyote tu, yani nataka kuuza vocha, kuuza viatu, basi.
Leo mmeitwa hapa kwa ajili ya kupata chochote kitu. Maanake huu ni upendo ambao wameamua kuonesha. Wewe kwako unauchukulia?
Kwa upande wangu mimi nauchukulia kama ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa kitusaidia hivyo vitu.
Uko tayari kutoka mtaani?
Niko tayari kutoka mtaani.